Hujambo na karibu kwenye sehemu yetu ya himizo hii leo. Na hisi tu tuweze kuendeleza pale tuliachia jana, tuweze kuendeleza pale mpendwa msikilizaji, tunapozidi kwa pamoja na fungua nami ile kitabu cha Ayubu pale tuliachia jana. Ayubu sura yake ya 42, cha tusome leo mstari wa 16 na 17 peke yake. Job chapter 42 verse 16 and verse 17. Hizo mistari miwili peke yake. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tunashukuru Bwana kwa wema wake tunapoenenda kwa pamoja. Mstari wa 16 na 17, Biblia yangu inasema hivi: kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe hata vizazi vinne. Mstari wa 17, basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku. Na nikawa nahisi kuambia tu mtu asubuhi ya leo kwamba huenda unauoga kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya hali. Jambo la kwanza ambalo hufanyika maishani ni kwamba wakati unapofika mahali ambapo unahisi you are late, umechelewa kuoa, umechelewa kuanza huduma, wewe ni mchungaji lakini mpaka mtu anakuuliza wewe sasa ndio unafungua kanisa, uko na miaka mingapi surely? Yaani unaanzisha kanisa how? Lakini acha nikwambie, ama unafika mahali unakwambia hey, kazi hujapata, sasa uko karibu kufika retirement age, na sasa mtu anakuambia umefanya kazi miaka hii yote hujawahi jenga, una kwako, unaishi tu kwa nyumba rento, ndio huyo karibu kuretire, mpaka una hiyo kitu inaingia mtu kaa. Na la ajabu ni kwamba ndio inafika mahali wakati mtu anagutuka anaona guy, niko karibu kuretire na sina pahala ambapo naweza ita kwangu. Huwa inasumbua kiasi kwamba unaweza ukafika mahala ambapo hata hiyo peke yake inaweza ikakuletea ugonjwa. Kwa nini? Kwa sababu utapata kwamba umefika mahala ambapo una mawazo mengi, una wasiwasi, unashindwa itakuwaje. Kwa hiyo basi, kwa sababu ya kuwa na hiyo wasiwasi, unaweza fika mahali ukawa mgonjwa. Kwa sababu upatwe na high blood pressure, upatwe na heart attack, upatwe na ugonjwa aina yote tu. Na ukishapatwa nao unajipata mtu kama huyo asiposhughulikiwa, asiposaidiwa, kuna uwezekano akaaga mapema. Kwa sababu na kile kilifanya age mapema ni kwa sababu ya kuona hai muda umesonga, yani si kujipanga. Unajipata uko pale, yeah. Umefanya kazi miaka 22 lakini hauna kitu ya kuonyesha. Inauma, inasumbua. Kwa hivyo ni heri kwako wewe ambaye unafanya kazi, kwako wewe ambaye unafanya biashara yako, kwako wewe ambaye unafanya, unaanza kusema oh, wacha nitajipanga tu. Ni heri hata kama unapata kidogo ile ambayo unapata, ni heri ujipange, maana kuna siku yaja ukigutuka hivi kama ni late itakusumbua. Lakini wacha nikwambie, kwetu wanadamu tunaona ni late, lakini kuna jambo moja ambalo nataka nikujuze. Our God is never late. Wakati ambao tunahisi kwamba tumechelewa, kuna mtu mmoja alioa akakaa kwa ndoa, akakaa kwa ndoa mpaka watu wakaanza kumcheka ati wewe upati watoto, wewe mnakaa wanaume wawili kwa nyumba, wanaongea vibaya tu. Mama anasikia anabaki peke yake, analia tu, analia. Mungu naye, vijana wanasema akacheza kiyeye. Yaani alifika mahala ambapo wakati aliamua, wakati ulipofika ilikuwa ni either twins. Kwanza alianza na triplets, mara pili akapata twins. Niambie, huyo mara mbili tu amepata watatu wawili, akiongeza tena wanaweza kuwa wanne. Kwa hivyo yani hata hao ni enough. Yani kwa muda, na alifuatanisha tu, hakukaa sana, kwa sababu alikuwaje, ametamani. Yani wa kwanza watatu wakawa ni maboys, wa pili wawili wakawa ni girls, na akasema hey, sitaki kuendelea zaidi hapa, nimetosheka. Na hata akisema ametosheka, akashtukia kuna twins wengine wakakuja. So in total akawa na watu wa saba kwa miaka michache tu ya pale mbele. Wale ambao walikuwa wanamwambia umechelewa, umechelewa, hao wako na watu wawili, watatu hivyo, lakini yeye amepata. Mungu wetu hachelewi. Wanadamu tunaweza tukachelewa, wanadamu tunaweza tukaona tumechelewa, lakini Mungu wetu hachelewi. Our God is never late. Nazungumza nao ambao unaona umechelewa kufanya mambo kadha wa kadha, mradi tu na Mungu, mradi si kwa kuchangia kwako, mradi tu una Yesu ndani mwako, you're not late. Anaweza akafanya mambo ya ajabu. Kuna mmoja ambaye najua mahali ambapo alisema alikuwa ni mama mjakazi ambaye alifika mahali akajua kwamba amechelewa. Ni mama na familia, Na alikuwa amewaacha wanaishi kwa bali ambapo wanaishi kwa nyumba yao, lakini ya kurent, lakini kanyumba tu kule kitongojini. Na akawa ako tu pale na hustle akisaidia familia yake. Watu wakamwambia, wewe mpaka umekuwa mama na bado wewe ni mjakazi kwa nyumba, ujipangi, ungefungua biashara, anza kuuza mboga, anza kufanya nini. Wanamwambia hivyo, wanamwambia hujaijipanga wewe. Kweli inamuuma, lakini la ajabu ni kwamba nishaisema ushuhuda huu hapa kwamba alifika mahali mdosi wake akapewa transfer. Alipopewa transfer, na alikuwa na magari, alikuwa na manyumba, akafika mahali akamanage kuuza nyumba moja na akamanage kuuza gari moja, lakini gari nyingine akabaki nayo, na ni nyumba kubwa, iko mpaka na SQ. Akaambia mama, mama, hii nyumba umenifanyia kazi miaka nyingi vizuri sana, na kuachia. Unajua ni nyumba kubwa. Kwa hivyo mama akaangalia akaona SQ peke yake ni 2 bedroom, SQ servants quarters ni 2 bedroom. Kwa hivyo akaangalia akaona hii 2 bedroom natoshea na familia yangu. Ile main house mama akahaisha, akakuwa landlady. Akatafuta mtu akahaya, akakuwa landlady. Na ujue ni nyumba kubwa, kwa hivyo pesa anapata. Hey, ni pesa inamtunza, anakaa vizuri na ni nyumba yake hapa jijini Nairobi. Maisha ikabadilika. Watu ambao walikuwa wanamcheka walikuwa wanakuja wakitaka kufanya mkutano, watu wengi wanakuja kwake kwa sababu ako na uwanja pale, wanaweka tent, wanafanyia mikutano hapo. Wale walikuwa wanamcheka wakimwambia, wewe utafanya kazi ya nyumba mpaka lini? Wakiwa na mikutano yao wanamuomba pale pa kufanyia mkutano. You can imagine huyo ambaye watu waliona walikuwa wamedharau, wamebrush off, anasema huyo kwani utakaa utafanya kazi ya nyumba mpaka lini? Lakini mama maisha yalibadilika siku moja, akakuwa landlady. Our God is never late. Huenda watu wamekucheka, wamekusema yale wamekusema, Mungu wetu hachelewi. Kuna mtu mmoja alisema hivi, na usinielewe vibaya, kwamba kuna watu wawili, alikuwa anatoa story, sijui alitoa kwa nini, lakini alitoa, nikahappen kuisikia. Akasema kwamba kuna mtu mmoja ambaye alioa mke akiwa na miaka 25 na wakaishi na mke wake. Alipofika miaka 75 akaaga dunia. Kosa akaacha watoto wake. Kwa hiyo kumaanisha kwamba aliishi na mke wake miaka 50 na akaaga dunia. Na kuna mwingine naye alioa mke akiwa na miaka 40, ilikuwa 42, tuseme tu 40, akiwa na miaka 40. Watu wakasema amechelewa, angalia ndio huyo mke wako karibu kufika menopause na kadhalika. Huyo naye pia Mungu akamsaidia akapata watoto vile alivyopata kulingana vile alitaka, na akaishi miaka, akaaga dunia akiwa na umri wa miaka 90. Wote wawili hawa waliishi na wake zao ama kwa familia zao na watoto wao miaka 50. Lakini ukiona mmoja alikaa kuoa amechelewa, mwingine kuoa. Sisemi kwamba ukioa mapema utakufa mapema, hapana. Ama ukioa late ndio utakufa mapema, hapana. Ama utakufa utakaa, sisemi hivyo. Lakini kile ambacho nasema ni mfano mtu alitoa tu akasema si wote wawili hawa Mungu aliwatimizia kwamba waishi na familia zao kwa muda wa miaka 50. Nasemi kwamba kipimo ni kwamba utaishi na mke wako ama watoto wako miaka 50, hapana. Ni mfano tunatumia kwamba Mungu aliweza kuwapa haki yao wote wawili. Kwa hivyo mtu ambaye alikuwa anasema Mungu amechelewa kumbariki huyu ama kumpa huyu familia, basi hapo umenoa kwamba Mungu ana vile ambavyo anakusudia na anakupa kile ambacho amekusudia kwa wakati unaofaa, maana anajua vile ambavyo amepangilia mambo. Kwa hivyo in short nasema hivi, our God is never late. Kwa hivyo kwa mambo ambayo ulikuwa unakumbana nayo, unafika mahali unaona Mungu amechelewa, our God is never late. Pahala ambapo tumesoma, mpendwa msikilizaji, katika mstari wake wa 16, Biblia inasema kwamba kisha baada ya mambo haya yote Ayubu akaishi miaka 140. Yaani baada ya haya yote, mbona nafananisha haya yote? Ayubu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na familia yake, na baada ya kuwa na familia yake na vitu na utajiri, na akaishi maisha mazuri mpaka Yesu mwenyewe anatoa ushuhuda, anamwambia, umemwona mtumishi wangu Ayubu. Kumaanisha kwamba ukiona Yesu anatoa ushuhuda, sijui kama wewe Yesu anaweza kutolea ushuhuda wewe na mimi. Sijui kama anaweza kutolea ushuhuda aseme, umeona mtumishi wangu Mandala. Sijui. Mungu tusaidie. Kwamba unakaa hivyo unajua kwamba Mungu anaweza, Yesu anaweza kikaa hivyo anatembea anasema, unaona huyu Catherine, huyu mtumishi wangu. Mpaka anaambia shetani, umemwona? Mpaka shetani anasikia wivu anasema, ni vile umemlinda sana, umemzingira sana. Yaani shetani anasikia wivu. Lakini la ajabu ni kwamba aliposema hivyo, anaona, umeona mtumishi wangu ABCD.
Kilichofanyika ni kwamba alikuwa anashuhudia kuhusiana na Ayubu, lakini akaruhusu attacks zimjie, akaruhusu shetani amjaribu. Na shetani alipokuja na akamwambia usiguze kitu fulani, akampatia terms and conditions. Na baada ya pale twaona kwamba unaweza fikiria ilikuwa ni bure, kumtumikia Mungu ilikuwa ni bure. Unaweza fikiria hivyo kwa sababu alirudi akapoteza vyote, lakini sio bure. Kwa nini? Kwa sababu maana aliporudi kupata, alipata double double kama vile tulijifunza jana, na kana kupata double double alirudi akakaa na vitu zake. Unajua inakuwa ni uchungu sana, inakuwa ni uchungu sana, na Mungu atusaidie tusifai, isitufanyikie hivyo. Niishi maisha ya kung'ang'ana. Wakati napata watoto niko kwa kabedi sita, tunakazana, tunakazana. Watoto wanapofika mahali wamekuwa wakubwa, wameolewa, wameoa, wameenda kule. Sasa wakati niko na miaka 75 ama miaka 80, huo ndio wakati eti ndio napata nyumba kubwa, mansion. Napata kinyumba kiko bedroom iko third floor. Na saa hizo niko na miaka 80. Unajua sitasikia utamu wa hiyo nyumba. Ndio napata kicompound kikubwa nikiwa na miaka 85. Napata kigari kizuri wakati niko na miaka 90. Hata mwenyewe kuona nikidrive ni vigumu. Itanisaidiaje? Haitakuwa na utamu. Ndio ni vizuri, better late than never wasema wenyeji, lakini kwa masuala ya kiungu nafikiria si vema, kwa sababu haitanifaidi sana. Lakini iwapo ni Mungu amekusudia uipate ukiwa na miaka 90, atakupa nguvu uweze kufurahia, na vile vile pia atakuongezea miaka. Maana nikipata nikiwa na miaka 90 na niishi nifikishe miaka 140 ama 150, basi si nimeenjoy, nimefurahia hizo vitu mradi ningali hai. Lakini pia nafikiria tuna Mungu ambaye ni Mungu wa wakati, hachelewi. Hajakusudia kwamba upate vitu ambavyo haviwezi kufurahisha. Sidhani. Ni Mungu ambaye anakupa kwa wakati unaofaa. Ndiposa basi akamuongezea huyu Ayubu akaishi miaka 140 baada ya kurudi kupata utajiri wake, vitu double double, akaishi 140 years. Na maandiko yanasema katika mstari wa mwisho kwamba basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku. Yani nakata hii mambo ya premature death. Watu wanakufa vifo vya ajali ajabu ajabu, watoto wadogo wanaangamia kwa maajali. Nakemea vifo vya aina hiyo, kwamba Mungu ambaye basi alimpa Ayubu siku za kujaa zile za kutosha, Mungu akupe wewe, Mungu atupe sisi. Maajali ambazo zatokea zikiclaim lives za watu ovyo ovyo, left right and center, na zikemea kwa jina la Yesu Kristo, kwamba Mungu atulinde hata kufa kifo cha kiajabu ajabu. Nikiangalia kwenye Biblia naona watumishi wa Mungu ambao walifika mahali mtu akifika umri wake akiwa karibia kuaga dunia, anaaga familia yake vizuri, anawaita, anawaambia, watoto wangu hivi, anawabariki hivi na hivi. Hata kama amefika miaka 900, anamwambia fanya hivi. Wewe mtoto wangu nakubariki, anawekelea mkono. Unakumbuka yule ambaye mama alijaribu kupindua na yafaa mkono wa kulia uende kwa mtoto wa kwanza na mkono wa kushoto uende kwa mtoto mdogo, lakini mama akajaribu kubadilisha, maana alikuwa anapenda huyu mdogo kuliko wa kwanza. Lakini huyu mzee licha kwamba alikuwa kipofu, akapinda mikono, akapinda mikono na akafanya, kumaanisha aliwabariki akijua anaenda kuaga, siku zake zimeisha. Naomba Mungu atusaidie. May that be my portion. Natumai pia nao unasema hivi kwamba nitafika mahali wakati naenda kuaga, wakati miaka yangu imefika, niage tu familia yangu vizuri. Si kwamba napigana mateke kule, hapana, nawaga tu vizuri alafu nalala kwa amani nikijua nimekamilisha kazi yangu. Maana tulipoanza kipindi tulisema aliyeianzisha kazi njema ndani mwangu ataikamilisha. Kwa hiyo basi Mungu aikamilishe, nikamilishe, niseme nimepigana vita vilivyo vyema na nimemaliza vizuri. Safari nimemaliza vizuri na nabariki wajukuu, vitukuu, vilembwe na vilembwekeza na wote. Mungu atusaidie. No premature death and our God is never late. Kwa hivyo mtumainie na atakutenda wema. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo. Mungu yupo pamoja nawe, usikate tamaa, our God is never late. Na vile vile pia usiogope, maana hautapatana na kifo cha kiajabu ajabu. No premature death in your life, in your family, in Jesus' name. We shall live to declare the goodness of the Lord in the land of the living, in Jesus' name. Amen.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.